Nyumba zaidi ya 41 zimeharibiwa vibaya kufuatia mvua kubwa iliyonyesha iliyoambatana na upepo mkali na kuharibu miundombinu ya shule ya sekondari Matimila wilayani Songea mkoani Ruvuma. Kufuatia uharibifu huo, Ruvuma TV imefika katika eneo la maafa kuzungumza na wananchi wa vijiji vya Mgazini na Mpangura, huku baadhi ya wananchi hao wakistaajabu na maafa hayo.
Ona nyumba inainuka, baadaye tofali zinadondoka. Zilivyodondoka tofali nikajitahidi nikimbie, tofali zikanidondokea mguuni. Kwa hiyo zilivyonidondokea mguuni, nimeumia, yani nikapata balance nikakimbia. Kwa hiyo kwangu tatizo hilo sijawahi kuona, ni mara yangu ya kwanza kwangu naona ni maajabu kwa kijiji hiki.
Jana saa 11 tumepata yani majanga makubwa sana, yani upepo ulivyotokea, yani haijawahi kutokea, yani umri wangu mimi saa hizi hapa na miaka 62 sijawahi kuona katika kijiji chetu. Unaona, ghafla tu upepo ukanania hapa, yani nyumba zinabomoka ovyo ovyo. Kwa kweli ni maajabu makubwa.
Na wakati inakuja ile nani upepo ule mkali, ikaezua ile nyumba ya jiko ile, kurusha nyumba kubwa hii, ndio mabati ya kuja kutua huku karibu mita kadhaa hivi.
Kwa upande wake, kaimu mkuu wa wilaya ya Songea ambaye pia ni katibu tawala wa wilaya hiyo, Pendo Ndumbaro, ametembelea katika vijiji hivyo na kutoa pole kwa waliokumbwa na majanga hayo.
Mpaka sasa nyumba 41 zimezuliwa katika wilaya yetu ya Songea. Katika nyumba hizo 7 ni za serikali ambazo ni pamoja na shule ya sekondari ya Matimila pamoja na nyumba za kuishi walimu, na halmashauri ya wilaya ya Songea imeshafanya tathmini tayari kwa kufanya marekebisho kwa sehemu zile zote ambazo zimezuliwa kwa upande wa nyumba za serikali. Upande wa watu binafsi tunawahamasisha wenyewe wajitahidi kuzitengeneza nyumba zao, sana sana kwa wale ambao wameathirika kwa kipengele kama chakula kimeharibika. Tumefanya utaratibu wa kukusanya tathmini tuweze kuwasaidia chakula kwa wale walioharibikiwa na vyakula.
Thamani ya vitu vilivyoharibiwa kufuatia mvua hizo hazijafahamika hadi sasa. Naitwa Dorcas Safieli.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.